Gani mwanafamilia wa Together Online anakutana mkutano kwa zote mtoto kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Khadija Kopa pamoja na MWIJAKU kama kawaida. Baada ya MWIJAKU kuendelea kumwandama mama na kusema kwamba mimi nakwambia mwanangu hawezi kuja kuwa kama Zuchu, huyo ni MWIJAKU. Lakini mama akimwambia kwamba acha tuendelee tu kuwepo kwa sababu naye pia una mtoto mezaa, tutaona mwanao atakuwaje. Lakini MWIJAKU akamwambia kwamba mimi mwanangu hawezi kuwa kama binti yako, maanake Marichui hawezi kufanania kama Zuchu kwa tabia, akawa mzinzi kama Zuchu. Sasa mama akaja mwambia kwamba na mimi nakusikitikia sana, mwanaume mzima unafanya mambo ya kike, pole sana MWIJAKU. MWIJAKU akasema kwamba usipoteze maana mama yangu, kwamba itafute pepo, usisahau hizo sifa walikuwa nazo watoto wako wa kiume, mie sio wao mama yangu, au mpaka nimtaje. Kwamba baada ya kuambiwa kwamba MWIJAKU una wewe ni mwanaume mzima lakini una sifa za kike, una mambo ya kike, MWIJAKU akamwambia kwamba usipoteze maana mama yangu, itafute pepo, usisahau hizo sifa walikuwa nazo watoto wako wa kiume, mie sio wao mamangu, au mpaka nimtaje. Hii ni issue ambayo pia Mange Kimambi aweza kuandika kwamba mtoto wa Khadija Kopa ambaye alikuwa anaitwa Omari, alikuwa ana tabia ya alikuwa na mambo ya ushoga. Kwa hiyo jamani, si maneno yangu, samahani kama takuwa nimewakera mashabiki, lakini Mange Kimambi aweza kuelezea kwamba jamani, hizo ndo tabia ambazo yule kijana alikuwepo nazo. Kwa hiyo si maneno yangu. Na MWIJAKU hapa anakuja kuendelea kusema kwamba jamani, unaposema mimi na tabia za kike, kumbuka kijana wako alikuwa hivyo, lakini mimi siko hivyo. Huyo akaja kusema Khadija Kopa, wewe mzee ushapotea, kaa kimya basi. Kwa nini unaendelea kurushiana maneno ya kijinga ya kitoto kwenye mitandao ya kijamii? Umri wako ni mkubwa, uangalie kina Mama Dangote wakitukana wanakaa kimya. Unapokuja kujibizana hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kujidhalilisha wewe mwenyewe. Ungetulia tu mamangu, haya mambo mengine ukaachana nayo kabisa. Kunyamaza nako ni jibu tosha kabisa mamangu. Mama achana naye huyu changu doa. Labda basi kwamba MWIJAKU unakosea sana hapo, yeye wewe hujielewi kabisa. Si una binti yule mweusi, basi ungekaa tu kimya ukamwomba Mwenyezi Mungu. Khadija Kopa, mtazame mtoto wako kwanza, ishi Kiislamu, utaulizwa juu ya tumbo lako. Naomba mfunze mwanao katika mazingira, amfundishe aweze kuwa mtu wa dini. Wasema Khadija Kopa ni mnafiki tu kwa kweli. Mimi nakusii achana na haya mambo. Wasema MWIJAKU, MWIJAKU, lakini kweli ulikutana naye Zuchu, humwambii unamdhalilisha huyu mamake mtandaoni. Kama kweli wewe unataka kumfahamisha kweli ya Allah, basi mfate face to face, lakini sio kumdhalilisha hivi unavyofanya. Wasa kwamba mamangu kipenzi, duniani tunapita, jitahidi kwa kutenda yaliyo mema, achana nao hawa watu. MWIJAKU anakushauri ni kweli, acha kumuona kama ni chizi, lakini mfumo Mwenyezi Mungu aliokupangia huwezi kubadilisha. Anachofanya Zuchu ni anatwanga maji kwenye kinu. Yaani Diamond kazaliwa da tena akakulia Tandale, anajua shida na raha, eti kirahisi rahisi tu Zuchu ajawe mke wake. Diamond hajawahi kufikiria ndoa, niteni umbwa kama itatokea huyu binti yako akaolewa. Kwa ni bora ungefanya maamuzi mapema. Kama kweli Zuchu haolewi na Diamond, basi aachane naye, amwache. Kuna wanaume ambao wanataka ndoa naye. Kwa hiyo tunachokuomba usipaniki wala usijibizane na MWIJAKU kwenye mambo kama haya, maana unajidhalilisha bure mama yetu kipenzi. Jamani, MWIJAKU mheshimu basi, huyu ni mama wa watu, sio vizuri. Lakini pia Khadija Kopa akasema kwamba mnafiki mkubwa, hujawahi kuzungumza na mimi hata siku moja kuhusu jambo lolote. Unasema uongo, sijawahi mimi kukaa na wewe nikazungumza na wewe, kwani sikupendi kutokana na tabia zako. Huyu ni Khadija Kopa akiwa amechukia kweli kweli leo, naona amechukia wala hataki maelezo yoyote. Hataki ushauri wala hataki kusikia neno lolote kutoka kwa huyu. Lakini pia sio kwamba anayetoa pepo ni Mwenyezi Mungu, ala sio wewe. Usimuue.
Usiamue, huna uwezo, usijifanye wewe ni Mungu mtu kuwa ndo umeamua nani aende peponi na nani aende motoni. Wewe pia umeumbwa, mimi na wewe tunatakiwa tutubu kwake. Usidai wewe ndo mkamilifu, mpuzi wewe. Wasema DC kama DC, msemaji wa Instagram, tunakutegemea uendelee kutoa darasa kwa watu kama hawa. Wanasema kwamba ni mzazi siku zote, MWIJAKU acha kuongea sana. Wasema sifa hizo hata wewe unazo kwa ushahidi tuseme. Jamani, naona kama vile vita ni nzito kwelikweli. Sifa, mambo ni mazito, wakitukanana kwelikweli hawa watu. Wasema kwamba Imam safi sana, unasema na saa bora, wewe mimi nakutegemea sana. Ni dhambi kubwa kutoa aibu za watu MWIJAKU. Inawezekana uko sahihi kupitia maandiko, ila ufikishaji wako sasa kumtaja jina la mtu na kuzitaja aibu zake, wewe ni binadamu, huwezi kumtangulia Allah kwa kuwa mtoto wako hawezi kuwa kama Zuchu. Hapo umepinduka, umepita mipaka. Inawezekana ikawa ni sawa usemalo, lakini sasa anayepanga nani awe hivi na nani asiwe vile ni Mwenyezi Mungu tu. Wewe usitake kusema kwamba mwanao hawezi kuwa kama mtoto wa Dija Kopa. Hapo unakuwa unakosea kwelikweli, hapo unakuwa unakosea sana. Nakwambia tu kuwa makini na hizo kauli zako ambazo unazitoa. Sasa kama nasemaje, leo mambo ni moto kwelikweli. Dija Kopa naona ameamua, amepaniki mama watu. Zuchu inabidi uingilie hii vita, maana inaonekana bado inaendelea. Bado inaendelea. Kwa hiyo naomba uendelee nawe pia. Nice. Wasa kwamba du, mama leo akapaniki kwelikweli. Mama leo ana hasira kwelikweli. Sijui nani amemvuruga jamani. Hivi kuna kitu kingine kinachoendelea hapa au nini kinachoendelea? Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa taarifa na updates nyingi kwelikweli ambazo tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. Ciao.